Afrika, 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 Afrika.
Simba ujue.
Sio hapa Tanzania. Simba kaja tu level yake yani ya juu kabisa. Kuchezea Madrid wapi? Morrison. Kabisa yani.
Morrison.
Yeah. Kabisa.
Bernard Morrison.
Yeah. Bernard huyo huyo.
Kwa hiyo Simba
Simba kaja tu hapa anapita yule. Yule daraja anapita tu anaondoka yule.
Blaza Bernard Morrison ameshindwa kukaa South Africa ujue.
Kabisa. Hiki chuo. Wakati tunamtangaza kwenye usajili mwenyewe kasema nimeingia kwenye chuo kikuu. Kumbuka lakini, kumbukeni kaingia kwenye chuo kikuu. Sawa. Na sasa hivi yuko
Wewe unaona kwa alichokifanya kile pale ni kinaendana na hadhi ya chuo kikuu kweli?
nani yeye? Anafanya sasa hivi? Sikiliza, yule katokea kule. Kwa maana hiyo mchezaji katoka kwenye motion kubwa sana. Kachoka, kaangalia kiti kipo. Kapumzika kidogo. Alafu anaendelea safari yake.
Mchezaji wa international kweli yule?
Yuko sahihi kabisa. Yuko sahihi. Angeanguka pale ingekuwaje? Si bora apumzike.
Ukiambiwa umshauri Morrison neno moja kwa sasa, ungemshauri nini?
Nani?
Morrison.
Morrison. Atafute timu, yani tunamtafutia timu nje. Hilo ndio la kumshauri.
Kwa maana Simba hawafai sasa hivi?
Anatufaa lakini yeye tunamtafutia timu nje ili apate motion zaidi kabisa.
Okay, tukizungumzia kiwango cha Simba katika mchezo wa leo, umeona wamecheza vizuri kweli, kwa sababu nimeona kuna muda Bwale alikuwa na delay pale, nimeona pasi kama 3 mpaka 4 hivi amekuwa ameharibu. Lakini mmekuwa mkimwamini katika mechi mkimpa nafasi.
Ule ni mfumo wa mwalimu. Wao wameingia kwa maelekezo ya mwalimu. Kwa maana hiyo sisi watazamaji tunaangalia mwalimu kawaelekeza vipi, na wao ndio wanaojua kwamba mwalimu katuelekeza vipi. Kwa maana sisi hatuwezi
Mwalimu kamaelekeza kweli karibu kweli, karibu pasi namna ile.
mchezaji inatokea. Mchezaji sio malaika, yani sio shetani. Sawa, mchezaji binadamu, anatokea, anakosea.
Okay, nimeona wenzenu kwa upande wa pili walikuwa wakimtaka mchezaji kutoka Maniema ya huko Afrika ya Kati, lakini pia nimeona wamepigwa za macho. Sasa mchezaji yule anakwenda TP Mazembe. Wewe unazungumziaje hili?
Yanga wenzetu hao Utopolo wewe unawajua bwana. Toka mwaka jana.
Nimesikia wanasajili kwa je, wana nini katika usajili wao wanaoangalia nyie?
Hizo porojo tunataka mwaka huu nao wakawapokee wengine pale uwanja wa ndege.
Okay.
Wakawapokee wengine uwanja wa ndege, sisi tunataka.
Tumeshuhudia sasa hivi mzee Utopolo anafanya vizuri sana.
Ndio.
Na mpaka tumeshuhudia Haji Manara ametamani ameomba chumba wakafanya naye mahojiano nini, waongee naye wakafanya battle ile ya kuongea, ni si ndivyo? Kwa hiyo inaonekana sasa hivi Manara amepata mpinzani katika nani usemaje?
Maongezi ya nini unajua? Haji Manara anataka maongezi ili yaani awape mawazo zaidi. Ya, atoe kwetu Simba anawapa wao kwa sababu anaona wanapotea. Kwa maana hiyo ndio maana naomba kidogo nikao nao, akae nao afundishe.
Sio kwamba inaonekana ni battle mpya imekuja mjini sasa kati ya nyinyi na mzee Utopolo.
Hapana, hapana. Wale si tuko level juu sana. Simba tuko mbali sana brother, sio tani. Wao wenyewe wanajua.
Kwa hiyo mechi ijayo mnakwenda kukutana na Azam.
Ndio.
Na Azam katika mechi ya ligi iliyopita mlienda sare, si ndivyo?
Ndio.
Je, unadhani kwa kiwango hiki walichoonyesha leo Simba mnaweza kutoboa mbele ya Azam?
Sisi tuna uhakika wa kutoboa, lakini yote kwa yote tunamwachia mwalimu. Mwalimu ndio anaofanya yote, kila kitu.
Kuna Dube kule lakini.
Hata na wachezaji mazoezini, sisi tuko huko washabiki, kazi yetu sisi tuko nje, wachezaji wa 12, lakini mwalimu atamaliza. Naamini kwa mwalimu wetu tuliopata na tuliokuwa nayo atafanya vizuri na wachezaji.
Kuna Dube kule lakini unajua mabala yake?
Dube yupo. Dube yupo.
Okay, katika usajili wa sasa hivi wa kikosi cha Simba unategemea nani mchezaji gani ambaye mnamhitaji ama mchezaji katika nafasi gani mnamhitaji pale Simba?
Mimi hiyo nafasi ni ya kocha kwa kweli. Mimi nikisema kwamba namtaka mtu fulani wakati kocha ana nafasi yake na yeye na hajatoa bado ripoti yake kwa uongozi kwamba nataka kipindi hichi nataka huyu huyu huyu. Kwa maana hiyo tunamwachia kocha. Akituletea kocha yeye ndio fundi kuliko ni sisi. Sisi tutakubali kwamba huyu.
Basi shukrani.
Asante asante.
Ateta.